A man's basic desire
Matamanio makuu ya mwanadamu
is to be in control of his own destiny.
ni kuwa dereva wa hatima yake mwenyewe.
We all wish to drive our destiny.
Wote tunatamani kuwa dereva wa hatima yetu.
We want to achieve a certain point that we have targeted.
Tunataka kufikia sehemu fulani tuliyoazimia,
And when anything is preached or taught to us
na chochote kitakachohubiriwa au tutakachofundishwa
that is making us to leave that steering wheel,
inachotufanya tuachie ule usukani,
we feel like it is not right.
tunaona kama hii sio sahihi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So actually, we trust in ourselves.
Kwa hiyo tunajiamini sisi wenyewe,
We trust in our abilities.
tunaamini uwezo wetu, tunataka kuendesha kila kitu, tunataka kujiendesha wenyewe, tunataka kuendesha familia zetu, tunataka kuendesha marafiki zetu, tunataka kuendesha hatima zetu.
We want to control everything. We want to control ourselves. We want to control our families. We want to control our friends. We want to control our destiny. So that's the man's desire.
Hiyo ndo matamanio ya mwanadamu.
And if a person is telling you,
Na kama mtu anakwambia
you just have to believe someone else for your destiny, that flesh is picking up.
unatakiwa tu umwamini mtu mwingine kwa ajili ya hatima yako, ile mwili una react,
And it says, why?
unasema kwa nini mimi niko kwenye usukani kwa ajili ya hatima yangu mwenyewe?
I'm in control of my destiny. Yes, I believe in Jesus.
Ndio namwamini Yesu, anafanya kazi nzuri, lakini Yesu, acha nikusaidie kuendesha hii.
He does a very good job. But Jesus, let me help you to control this. You know we'll reach safe if we are together.
Unajua tutafika salama tukiwa pamoja.
Yeah, if we drive it together, we will be safe.
Tukiendesha wote pamoja tutakuwa salama.
You are afraid to leave the steering wheel to Jesus.
Unaogopa kuachia usukani kwa Yesu, na hiyo inamaanisha
And that means you have either little faith
una imani ndogo au hauna imani.
or lack of faith. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because I told you, one condition of being born again
Kwa sababu nilikwambia moja ya uhitaji ili uweze kuokoka
is that you must confess
ni kwamba lazima ukiri kwa kinywa chako mwenyewe, kwa maneno ya kuongea, kwamba Yesu ni mkuu wako, ni mmiliki wako, ni Bwana wako.
by your own mouth, by spoken words, that Jesus is your master, is your owner, is your Lord. And this ownership
Na huu umiliki
is in the form of slave-master relationship.
ni uko katika mfumo wa mkuu na mtumwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you're a slave to someone, you don't have your own freedom.
Kwa kama wewe ni mtumwa kwa mtu, hauna uhuru wako binafsi, hauwezi ukaendesha hatima yako mwenyewe.
You cannot control your own destiny. You cannot say, I'm going this direction.
Hauwezi ukasema naenda upande huu.
Do you know that the slaves' children are the children of their master?
Je, unajua kwamba watoto wa watumwa ni watoto wa mkuu wao?
So a slave does not even have a child.
Kwa hiyo mtumwa hana hata mtoto.
A slave does not even a possession.
Mtumwa hana umiliki.
He cannot own anything.
Hawezi kumiliki chochote.
Everything he owns or thinks that he owns
Kile chochote anachokimiliki au anachofikiri kwamba anamiliki
is the property of the master.
ni mali ya mkuu wake.
So that's the first reason.
Hiyo ni sababu ya kwanza.
The second reason is because salvation by works appeals to man's sinful nature.
Sababu ya pili
It is because salvation by works appeals to man's sinful nature.
kupitia matendo mema inaendana na asili ya dhambi ya mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When a man falls, or Adam,
Pale Adamu alipoanguka, kilichotokea
what happened is that the Bible says he knew the goods and evil.
Biblia inasema alijua mema na mabaya.
Okay?
Bwana Yesu asifiwe.
So he has been keeping struggling from that day to date.
Kwa hiyo akawa anaendelea kuteseka kuanzia hicho kipindi mpaka sasa.
And speaking of him, I mean us in him. Speaking
Ninachomaanisha ninaposema Adamu mpaka sasa namaanisha sisi katika, yani kama yeye.
is the human race.
Ni kwamba ni wanadamu.
We've been struggling
Tumekuwa tukipambana kutambua
to identify the wrong and the right.
kutambua kwamba hii ni sawa na hii ni sio sawa.
And we have been trying and forcing ourselves
Na tunajaribu na kujilazimisha kufanya matendo mema ili tuhesabiwe haki.
to do the good deeds so that we can be justified. And that is pride.
Na hiyo ni kiburi.
That is pride.
Hiyo ni kiburi.
Because if you are trying to justify, to do good deeds, to be justified before God,
Na kwa sababu kama unataka kufanya matendo mema ili kuhesabiwa haki mbele za Mungu, ni kiburi.
it is a pride. It's like you are telling God, you know what, God?
Ni kama unamwambia Mungu, unajua nini Mungu?
I erred. I did a mistake.
Nilifanya kosa huko.
But wait, let me show you.
Lakini subiri. Ngoja nikuonyeshe.
I'm going to do the best to the point that you'll be happy for me.
Nitaenda kufanya vizuri kiasi kwamba utanifurahia.
Therefore, you do not value the salvation.
Kwa hiyo
The work, the finished work of Christ, the cross.
Hauipi thamani kazi ya Yesu msalabani iliyomalizika.
So actually, you are just trying to assume
Kwa hiyo unajaribu tu kuassume
that you and Jesus is just a, you know, is here and you are here.
kwamba
He has not done a very big deal. Actually, if I would have given a chance, I would have shown God and the world how I can do the good deeds.
Unachojaribu kuassume ni kwamba wewe na Yesu mko tu hapa karibu, yaani kwamba Yesu hajafanya kitu kikubwa, yaani mimi ningepata hiyo nafasi ya kufanya, mimi ningemuonyesha Yesu namna ya kufanya.
That's pride.
Hiyo ni kiburi.
It is pride that is born out of sin nature that came out of Adam's fall.
Ni kiburi kinachotokana na asili ya dhambi ambayo ilitokana na anguko la Adamu.
It seems as being humble,
Inaonekana kama kuwa unanyenyekea, lakini ni kiburi.
but it is pride. Because you do not recognize
Kwa sababu hutambui
the finished work of Jesus Christ.
kazi ya Yesu iliyomalizika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So our salvation is by grace through faith.
Kwa hiyo wokovu wetu ni kupitia kwa neema kupitia imani.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But the other reason why this theory is very predominantly in church and in the world
Lakini kitu kingine ambao nafanya mtazamo huu unakuwa mkuu na unatawala sana duniani na kwenye kanisa
is because man does not fully understand the extent of his own sinfulness or of God's holiness.
na ni kwa sababu mwanadamu haelewi
His sinfulness
hiyo dhambi yake
and holiness of God.
na utakatifu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If we do not understand how guilt are we,
Kama hatuwezi kuelewa jinsi gani tuna dhambi,
it is very difficult to understand why Jesus came for us.
ni ngumu kuelewa kwa nini Yesu alikuja kwa ajili yetu.
And if we do not understand the holiness of God,
Na kama hatuelewi utakatifu wa Mungu,
it is easy for us to think
ni rahisi sisi kufikiri tunaweza kujiokoa wenyewe,
we can save ourselves. Because we don't know how much God is holy.
kwa sababu hatujui jinsi gani Mungu ni mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And in the book of Isaiah,
Ukisoma kitabu cha Isaya,
Isaiah 64:6, the Bible says,
Isaya 64:6, Biblia inasema,
"We have all become like one who is unclean,
kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu,
and all our righteous deeds are like a polluted garment.
na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi.
We all fade like a leaf,
Sisi sote twanyauka kama jani,
and our iniquities like the wind take us away."
na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
I want to repeat part B says, "And all our righteous deeds are like a polluted garment."
Na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi,
Why? Because we have become like one who is unclean.
kwa sababu tumekuwa kama mtu aliye mchafu.
So what Adam did,
Kwa hiyo Adamu alichokifanya
it made all of us unclean.
ilifanya wote kuwa wachafu,
And our righteous deeds, therefore,
na matendo yetu ya haki
they become like a polluted garment.
ikawa kama nguo iliyotiwa unajisi.
I want you to go and research what polluted garment means here in this verse.
Nataka uende ukafanye uchunguzi kwamba nguo iliyotiwa unajisi inamaanisha nini kwenye mstari huu.
If you will understand the polluted garment,
Kama utaelewa nguo iliyotiwa unajisi maana yake,
then you will understand the deepest of our sinful nature.
ndio utaelewa jinsi gani asili yetu ya dhambi ilivyokuwa na mizizi mirefu.
So go and research this polluted garment.
Kwa hiyo nenda kafanya uchunguzi juu ya neno nguo iliyotiwa unajisi kwenye mstari huu.
In the book of Isaiah 6:3, which I'm not going to read,
Ukisoma kitabu cha Isaya 6:3 ambayo sitosoma, inaelezea utakatifu wa Mungu.
it explains the holiness of God. So if you compare the two,
Kwa hiyo ukiziunganisha hizo mbili,
you will understand why we needed Jesus.
utaelewa kwa nini tulimhitaji Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, the last point, why is this viewpoint very predominant or very strong in church?
Na pointi ya mwisho, kwa nini huo mtazamo huu hapa ni mkuu sana kwenye kanisa na duniani?
It's because of misunderstanding of the passage of James 2:24.
Ni kushindwa kuelewa mstari wa Yakobo 2:24.
James 2:24.
Yakobo 2:24.
That verse, if you misunderstand it,
Mstari huo ukishindwa kuelewa,
Then you may end up reaching to the point
Unaweza ukafika katika kiwango
and saying that we are saved by faith
cha kusema kwamba tumeokolewa kwa imani na matendo mema.
and good deeds. And I'd like us to read.
Na ningetamani sisi tusome 2 mstari wa 24. Biblia inasema, mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Do you see that verse? Can you read it again?
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Can you start a little bit like 20, from verse 20?
Kuanzia mstari wa 20 tutasoma. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mstari wa 24. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Okay? So if you take James 2:24
Kwa hiyo ukisoma Yakobo 2:24 ukalitoa nje ya picha,
out of context, you will find that you are going to an error
utakuja kugundua kwamba unaenda kimakosa
of saying that we are saved by faith
ya kusema kwamba tumeokolewa kwa imani
plus works.
jumlisha matendo mema.
But what the Bible says, if you read from the verse 20 as we have read,
Lakini Biblia inasema kama kusoma kuanzia mstari wa 20 kama tulivyosoma, na nitasoma kwa Kiingereza.
and I'll read in English, do you want to be shown, you foolish person, the faith apart from works is useless? Was not Abraham our father justified by works when he offered up his son Isaac on the altar? You see, 22, that faith was active along with his works, and faith was completed by his works. Are you getting me? Now let's read verse 22. You see that faith was active along with his works,
Tusome mstari wa 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake,
and faith was completed by his works.
na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
These are not works by the law.
Hii sio matendo kwa sheria.
These are not works of the conscience.
Hii sio matendo kupitia dhamira.
These are the works produced out of faith.
Haya ni matendo yanayotokana na imani.
Are you getting me?
Unanipata?
For example, if you believe God, let us go for a very natural thing.
Mfano, twende kwenye kitu cha asili kabisa. Ukimwamini Mungu
That is going to give you a car.
kwamba atakupa gari,
And you believe deep in your heart
na unaamini kwenye moyo wako kabisa
that God has spoken to you, that is going to give you a car.
kwamba Mungu ameongea na wewe kwamba atakupa gari,
There are some actions
kuna baadhi ya matendo utaanza ambao unatakiwa kuanza kuyatenda.
that you should start taking. Is it correct?
Ni sawa eh?
You must go to a showroom
Unatakiwa uende kwenye showroom ya magari au internet kwenye mtandao na kuanza kutafuta kuhusu hilo gari, ujue nani bei ya gari,
or to the internet and start searching about that car, knowing the price, knowing how to import it to Tanzania,
jinsi gani ya kusafirisha kuingiza Tanzania,
how to pay for the tax at TRA,
jinsi gani ya kulipia kodi TRA,
how to get a number plate.
jinsi gani ya kupata plate number.
If you do not have a license, I think it is prudent to go and start learning driving school.
Kama huna leseni, nadhani ni muhimu kwenda nani shule ya udereva.
How are you going to say God is going to give you a car and you're going to drive it and you have not learned and you don't have a license?
Au utasema kwamba Mungu atanipa gari na hujajifunza na huna leseni.
So those are the works of faith.
Kwa hiyo hayo ni matendo ya imani.
Are we correct?
Tuko sawa?
Are we right? Okay.
Tuko sawa.
So, but if you say, God has told you, He's going to give you a car.
Lakini ukisema Mungu ameniambia ataenda kukupa gari,
And then you are saying now,
alafu unasema sasa
for God to give me a car, let me go and fast
ili Mungu anipe gari, ngoja nikafunge kwa miezi 3 ili niweze kumshawishi Mungu kwamba anipe gari.
for 3 months so that I can convince God that He should give me a car. Let me stop sinning so that God will see my purity and give me a car.
Ngoja niache kutenda dhambi ili Mungu aone usafi wangu anipe gari.
Those are the works of the law.
Hayo ni matendo ya sheria.
Because you want to justify yourself.
Kwa sababu unataka kujihesabia haki.
God has told you, I'm going to give you this.
Mungu amekwambia ninaenda kukupa hiki.
What you need to do is to Believe in that
Unachotakiwa kufanya ni kuamini na kufanya yale matendo ya imani.
and do the corresponding action. Maybe you should come to church with your thanksgiving offering.
Labda uje kanisani na sadaka yako ya shukrani,
And when a pastor asks you, what is the offering for?
na mchungaji anapokuuliza hiyo sadaka ni ya nini,
You tell him, it's the thanksgiving for my car.
unamwambia ni sadaka yangu ya shukrani kwa ajili ya gari langu.
Where is the car?
Gari liko wapi?
God has given me.
Mungu amenipa.
Yes. Those are the actions
Hayo sasa ni matendo ya imani.
of faith. Are you getting me?
Tunapata?
But if you come here
Lakini ukija hapa
and you soak yourself in ashes
na ukajipaka majivu
and you are praying to God like you have never heard from God,
na unaomba kwa Mungu, lakini kama vile hujaisikia kwa Mungu,
and if someone asks you, why are you praying?
na mtu akikuuliza kwa nini unaomba, Mungu amesema atanipa gari, kwa hiyo naomba
God says He's going to give me a car. And therefore I'm praying that he see how much I'm capable, I deserve that car.
ili aone, naomba ili aone kwamba jinsi gani nastahili hiyo gari.
Do you see the difference?
Unaona hiyo tofauti?
It is slightly, but it's what we are keeping on doing almost every time.
Ina tofauti ndogo, lakini ndio kitu ambacho tunakifanya karibia kila siku.
So let's bring it back to salvation.
Sasa turudi kwenye wokovu,
Because God is saying we are justified by faith, by grace through faith.
kwa sababu Mungu anasema tunahesabiwa haki kwa neema kupitia imani.
Therefore, we should accept that grace
Hivyo basi inabidi tukubali hiyo neema kwa imani
by faith and not trying to do anything else
na tusiendelee kufanya kitu kingine chochote ambayo ili tuweze kuhesabiwa haki.
that will be justified. Everything else we do,
Kile kitu kingine tunachoendelea kukifanya
we should do because we have already been justified.
tuendelee kufanya kwa sababu tumeshahesabiwa haki.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So James 2:24,
Kwa hiyo Yakobo 2:24 haisemi
it does not say that we're supposed to have faith and do the good deeds to justify our faith.
inataka kwamba tuwe na imani na kutenda mema ili kuhesabiwa haki.
What it's saying is
Inachosema ni kwamba
our faith must produce works.
imani yetu lazima izalishe matendo mema.
If you are saying you are born again,
Unaposema umeokoka,
that faith that you have,
hiyo imani uliyokuwa nayo lazima izalishe matendo mema.
it must produce good deeds. You must be different 6 months, 6 years ago
Unatakiwa tofauti miaka 6 iliyopita na miaka 3 iliyopita.
with 3 years ago. We must see yourself, and all of us must see you, that you are progressing towards God's character.
Unatakiwa ujione na wote tukuone kwamba unaenda mbele kukaribia tabia ya Mungu, kwa sababu neema inatufundisha
Because grace is teaching us to reject the evil of any kind.
kukataa uovu wa kila namna.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you see the faith or the grace you have does not teach you that,
Ukiona neema au imani uliyokuwa nayo haikufundishi hayo,
something is wrong.
kuna kitu hakiko sawa,
But it's not the justification.
na sio kuhesabiwa haki, na sio wokovu, ni kubadilishwa.
It's not the salvation. It is actually a transformation. You are not transformed enough.
Haujabadilishwa kiwango kwa kiwango fulani,
As it is said in the Romans 12:1 and 2.
kama anavyosema katika Warumi 12:1 na 2.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So what you are supposed to do is not to try to do the good deeds so that you can be justified.
Unachotakiwa kufanya sio kuendelea kujaribu kufanya matendo mema ili uhesabiwe haki,
But it is to be transformed because we have already been justified.
bali ni kubadilishwa kwa sababu umeshahesabiwa haki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And how are you transformed?
Na jinsi gani unabadilishwa?
That's another subject, but I'll say in a nutshell.
Hiyo ni somo lingine, lakini nitaisema kwa kifupi.
You are transformed by the word
Unabadilishwa kupitia neno
and by obedience to Holy Spirit.
na kupitia utii kwa Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you see
Kwa hiyo ukiwa unaona
that you are a mango tree and you keep on producing guavas,
wewe ni mti wa mwembe na unaendelea kuzalisha mapera,
the issue is not to question if you are a mango tree or not.
swala sio kujiuliza kama wewe ni mti wa mwembe au sio,
It's to root yourself to the mango tree.
ni kujiwekea mizizi kwenye mti wa mwembe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And how do you do that?
Na jinsi gani ya kufanya hivyo?
You transform your mind.
Unajibadilisha akili yako,
You put in you the standard of God
unaweka ndani yako, unaweka msingi wa Mungu katika kila eneo la maisha yako.
in every area of your life. So if it is in Finance,
Kwa kama ni kwenye uchumi,
you find all the scriptures about finance
unatafuta mistari yote kuhusu uchumi
and what God says about finance,
na Mungu anasema nini kuhusu uchumi,
and you feed your understanding to the point that you accept that truth.
na unalisha ufahamu wako mpaka inafika sehemu kwamba unakubali huo ukweli, unakubali huo ukweli,
You accept that truth, then you will soon or later,
ambapo baadaye unaanza kuishi huo ukweli.
you start to live that truth. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If it is in every area of your life, just find whatever area of your life, you go to the scriptures.
Kama ni kwenye sehemu yoyote ya maisha yako, tafuta tu kwenye sehemu yoyote ya maisha yako, unaenda kwenye maandiko,
You just don't read and accept them.
hausomi tu na kukubali, unasoma na kubali,
You read, accept, and if possible, you cram it.
na kama inawezekana unakariri,
Then you meditate on it.
alafu unatafakari,
Then it changes your deeper standard of that particular thing.
na inabadilisha misingi yako ya ndani ya hicho kitu,
Then you keep on reading, you keep on meditating, you start saying it, you keep on saying it, whether it happened in your life or not.
na unaendelea kusoma, unaendelea kutafakari, unaanza kuisema, unaendelea kuisema, either inatokea au haitokei, unaendelea kusema, unaendelea kukiri, unaendelea kutafakari.
You keep on saying it, you keep on confessing it, you keep on meditating it. Then slowly, it starts to change your actions toward it.
Baadaye taratibu inaanza kubadilisha matendo yako kuelekea.
So when something happens, you start to react as what God says.
Kwa kitu kinapotokea, unaanza kutenda kama Mungu alivyosema, alafu unakuwa umebadilishwa.
And then you are transformed. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So to conclude, we are saved by grace
Kwa kumalizia, tunaokolewa kwa neema tu kupitia imani.
only through faith. We are saved by Jesus only.
Tunaokolewa na Yesu peke yake.
There is no one
Hakuna mtu
that can save you apart from Jesus.
anayeweza kukuokoa ukiachana na Yesu.
Not even yourself.
Hata wewe mwenyewe haiwezekani.
Not even your own deeds.
Sio hata matendo yako mema yatakuokoa.
They can save you. So you must put your faith
Kwa hiyo inabidi uweke imani yako kwa Yesu peke yake.
into Jesus only. And Jesus, after saving you,
Na Yesu baada ya kukuokoa,
then you need to obey his word,
inabidi ulitii neno lake,
to obey his Holy Spirit.
kumtii Roho Mtakatifu.
You need to follow what God is saying.
Unatakiwa ufuate kile Yesu anasema,
You need to read and understand the word.
unatakiwa usome na kuelewa neno,
You need to accept it and believe it.
unatakiwa ulikubali na kuliamini,
You need to meditate and confess it.
inabidi uendelee kutafakari na kukiri,
Then you will start doing accordingly as how it says.
ndipo utaanza kufanya sawa sawa na vile inavyosema.